Karibu tena mtazamaji katika sehemu ya pili ya Suala Nyeti hii leo, tukiangazia shughuli muhimu inayoendelea katika gereza la hapa Nairobi ambalo liko katika mtaa ule wa Industrial Area ama viwandani. Hili ni mojawapo ya gereza ambalo huwazuilia wale ambao kesi zao bado zinaendelea ama wanataka kusikiza hatima yao hasa itaendelea vipi, na kama alivyotuelezea hapa afisa ambaye anayetoka katika afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ambaye ndio naibu wake, anatusema kwamba wana takriban 2600. Hawa ni watu ambao wanazuiliwa tu wakisubiri kesi zao ziendelee, na ni kutokamana na ongezeko kama hili, ofisi yao imekaa chini na kusema kwamba wacha tukae chini tujaribu kuja na mikakati ambayo itapelekea kupunguza idadi hii na hasa magereza yaweze kujisimamia vyema kabisa. Manake anasema hii idadi ni kubwa sana. Wanachukulia gereza hili kama case study, yani sehemu ambayo wanaanzia shughuli hii, alafu baadaye watatoka na kusonga katika magereza mengine hapa nchini Kenya. Dhumuni kuu hapa ama nia kuu ya kufanya kikao kama hichi cha wiki nzima ni kutaka kuhakikisha kwamba wanapunguza ile misongamano iliyoko katika magereza na hata misongamano ya kesi zilizoko katika mahakama mbali mbali. Wacha tuingie ndani kidogo mtazamaji, na Christine, labda kwa manufaa ya mtazamaji, hii shughuli mnayoifanya mnazungumza na wale ambao wanazuiliwa au mnapata taarifa zenu kwa njia gani?
Vile ambavyo tunafanya Ali katika Nairobi Remand, tunakaa chini na kuhojiana moja kwa moja, vile ambavyo tumekaa na wewe hivi na wale ambao ni wako rumande, na tunazungumza nao ile tunataka, yale ambayo tunataka kujua kutoka kwao ni kwanza ni mambo yale ya kawaida.
Ndio. Aha. Aha.
Tunataka kuelewa we ni mtu aina gani, toka wapi, umri wako, familia, ili tupate kuelewa vizuri, manake hayo ni mambo ambayo yanachangia kwa mengine hapo tutakavyozungumza hapo mbeleni tunapoendelea.
Ndio, ndio. Aha.
Kile ambacho tena tunauliza, tunataka kujua wakati ambapo aliingia rumande, nini limleta, alishikwa siku gani, wakati gani, na kosa gani, ikuwe ni station gani, police station gani. Manake hii jela inahudumia court stations 12. Inahudumia Nairobi, Githunguri, Kiambu, Ngong, JKIA, nimetaja Kiambu, Nishataja Kiambu, Kikuyu.
Kiambu umetaja.
So inahudumia court station 12.
Aha.
So ili kufanya kazi yetu kuwa rahisi kidogo, Kile ambacho tunafanya ni tunazungumza nao, wanatupatia hiyo information.
Rahisi, ndio, ndio. Aha.
Ilikuwa ni station gani na ulishikwa sababu gani, wakati gani, na ukaingia rumande siku gani.
Aha.
Na kile ambacho tunaangalia sana sana, maanake imesemekana pale awali kwamba ile kupatiwa bond, hiyo thamana, kuachiliwa kwa thamana ni mojawapo ya sababu ya hizi mirundiko za kesi.
Ndio. Kumaanisha kwamba wameshindwa kulipa ile dhamana?
Hiyo ndo tunaangalia. Na ukija kuuliza, ukija kujua ile background ya mtu, kama mtu ana familia, alikuwa anafanya kazi gani, unaweza elewa kama hiyo thamana alipatiwa labda iko juu sana ikamshinda kulipa.
Aha. Ndio.
Ndo maana tunazingatia kuuliza maswali haya ambayo ni yale ya kawaida.
Aha.
Kisha tunaangalia ni mara ngapi ameenda kotini tangu ashikwe, tangu aingie rumande.
Ndio.
Amepelekwa kotini mara ngapi? Na vile ambavyo amepelekwa kotini, huo muda wote ambao ameenda kotini, alikuwa kesi yake ilikuwa inasikizwa ama ilikuwa inatajwa? Na kama ilikuwa inasikizwa, amefanya kesi na washahidi wangapi? Na kwa huo muda wote ni mtu ambaye ana wakili, kuna yule ako na mwakilishi, ana wakili. Kwa sababu kuna kesi ambazo zina uzito.
Ndio.
Ukiangalia kama wizi wa mabavu, section 296 2, I mean, kuna yale ambayo yana uzito.
Aha.
So lazima tuangalie haya ambayo they are basic, vitu za kawaida ndo itatueleza ile mikakati ambayo tunaweza weka pale mbeleni.
Aha. Aha. Leo ilikuwa siku ya kwanza kukaa nao.
Ndio wale
Je, wamejitokeza kuzungumza na nyinyi vizuri? Aha.
wamejitokeza kwa wingi sana.
Aha.
Na pia tukiangalia vile ambavyo tulikuwa tunamaliza siku yetu, tulikuwa tunakaa tunasema labda wameona kitu tofauti sana, sababu haijaifanyika.
Ndio.
Mkuu wa mashtaka ametoka ofisini amekuja kukaa, haijaifanyika.
Ofisini amekuja. Aha.
So tulikuwa tunaona labda walikuwa wanaona labda kuna there's some hope.
Ndio.
Aha.
There is some hope here. So walikuwa wazuri sana, wakatutumbuiza, tukafurahia.
Ala.
Imekuwa ni siku mzuri, tunashukuru.
Kumaanisha yale mageuzi katika magereza yetu tulionayo bila shaka ilianza kitambo, mmeanza kuona matunda yake sasa.
Tunaona matunda yake.
Aha.
Lakini kile ambacho pia tunataka zaidi tunapoendelea na hii kazi ni kwamba pia tuangalie, sababu wale ambao wako rimande kuna yale ambayo hawawezi fanya wakiwa jela.
Aha. Aha.
Na hawa ni watu ambao wanalishwa, wanavishwa na pesa ya serikali na kila kitu ya serikali.
Tutakuja huko kwenye muda usiokuwa mrefu. Kwanza kabisa alikuwa tunataka tuzungumzie mambo ya rumande. Kisheria ni muda gani anaoruhusiwa mtu kukaa rumande? Lakini mtazamaji pia kumbuka tunakushirikisha kwenye kipindi hiki cha Suala Nyeti. Ndio maana swali leo tunakuuliza, labda mwelekezi wangu atuwekee swali ambalo tutakuwa unalipata na tutapata kusikia kutoka kwako. Je, unaridhishwa na hali ya magereza hapa nchini Kenya? Mtazamaji, unaridhishwa na hali ya magereza hapa nchini Kenya? Swali lenyewe linakujia kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter @KTN News, @AliManzu, alafu ile alama ya hashtag ni kile kipindi kinachojulikana kama Jukwaa la KTN, wala sio leo mashinani. Je, unaridhishwa na hali ya magereza hapa nchini? Kumefanywa mageuzi mbalimbali ambayo matunda yake tumeyaona, tumeweza kuripoti na vitu kama hivyo, lakini kuna matatizo ya hapa na pale. Kufikia hapa hivi sasa, unaridhishwa na hali ya magereza humu nchini? Tukirudi Christine, kisheria mfungwa anafaa kuzuiliwa kwenye rumande pale kwa muda gani labda?
Sijui niseme kwa bahati mbaya ama niseme kwa nini, hatuna ile limit ya mtu kuzuiliwa.
Aha. Aha.
Ndo utapata labda mtu amezuiliwa miaka 9 na ile makosa ambayo alifanya ilikuwa ni kifungo labda ya miaka 6.
Ndio.
So hakuna
Kiwango fulani kimewekwa.
ile limit, hakuna ile kiwango ambayo kimewekwa na sheria kwamba hii ndio nafasi ama miaka hii ndio ambayo imetosha mtu kuzuiliwa gerezani kama kesi yake inaendelea.
Aha. Aha.
Lakini kile ambacho sheria inasema sana sana katika katiba inatuambia kwamba kesi inafaa itatuliwe na imalizike haraka iwezekanavyo.
Mhm. Mhm.
Lakini ile haraka iwezekanavyo hatuna.
Mhm. Aha.
So ni ile mikakati, ile miundo misingi ambayo tuko nayo ya kushughulikia masuala ya uhalifu katika Kenya hii ndio inafaa itie mikakati ya kuhakikisha ya kwamba hizi kesi zinamalizwa kwa wakati ambao unafaa yule mfungwa, na pia inafaa ukiangalia ile pesa ambayo tunatumia,
Ndio. Aha. Aha. Kama serikali.
cost analysis, nikisema kwa kimombo, for every cost analysis ya kila kesi ambayo inapelekwa katika mahakama.
Mhm. Ndio.
So ni hiyo miundo misingi ambayo ndio inafaa iwekwe ili iangalie, inaangalia nafasi, wakati kwa yule ambaye ni mshukiwa, na pia inaangalia ile cost ambayo tunakuwa nayo tukiendeleza hizi kesi zikiendelea kukaa.
Aha. Ndio. Umetaja kwamba idadi ya wanaozuiliwa katika rumande ni kubwa sana. Hii inamaanisha kwamba serikali inaingia mfukoni zaidi kuangalia hawa watu, kuwalisha na kuwapatia mahitaji yao ya kila siku.
Ali kweli inakula kiwango kikubwa sana cha pesa ya serikali.
Aha. Aha.
Na hiyo ni ukweli.
Ndio.
Maanake chakula ni ya bure, nguo ni za bure, matibabu ni bure, kila kitu ni bure kwao ambao wako huko ndani.
Mhm. Mhm. Ndio.
Na hiyo ni ushuru yangu mimi na wewe.
Aha.
So tukiwa na mikakati ambayo itatusaidia kupunguza hii gharama katika jela zetu, basi serikali inaweza pata kuwa na pesa za kufanya kazi zingine zaidi.
Mhm. Mhm. Ndio, za maendeleo. Ulimwenguni kote utafiti unaashiria kwamba mataifa mingi ambayo wanatoka Marekani ya Kusini kule, ikiongozwa na kama kina Venezuela na kadhalika. Venezuela wanaongoza kwa idadi ya wafungwa katika magereza yao. Hali ikoje hapa nchini Kenya? Unadhani wafungwa wako wengi ama ripoti inasema nini hapa barani Afrika? Kenya tuko wapi? Na labda kuna changamoto gani zinazopelekea wafungwa hawa kuongezeka zaidi?
Kusema kweli, Kenya hatuko mahali pabaya sana, tunajaribu kama nchi.
Mhm.
Kuna ile ambayo niliona ya mwisho ni mwaka wa 2016 ambayo ilikuwa inasema idadi ya wafungwa wa Kenya hii yote ilikuwa karibu 55,000, tarakimu ikielekea hapo.
Ndio. Ndio. Aha.
Lakini kile ambacho kinahuzunisha sana ni asilimia 46, walikuwa wanasema asilimia 46 ya wale ambao ni wafungwa ni wale ambao wako rimandi.
Aha.
Hii ni karibia nusu ya wale ambao washahukumiwa
Karibu nusu ya wale wote ambao tuko nao katika magereza, karibu nusu ya hao wote ni watu ambao kesi zao bado hazijaamuliwa.
katika magereza. Aha.
Na hiyo ndio, hizo tarakimu ndio tumekuwa tukiangalia na tukajiuliza ni wapi tunaweza changia, especially tukilalia hii hewa ambayo imekuja ya kuleta mabadiliko katika idara ya mahakama na katika hizi idara zote ambazo zinahusika na maneno ya uhalifu Kenya hii.
Mageuzi katika idara ya mahakama na hata idara ya magereza. Aha.
Ndiposa tunaona ofisi yetu inachangia kwa hayo mageuzi. Na yale ambayo tunafanya hayatufaidi sisi peke yetu. Yatakuja kufaidi magereza, yatakuja kufaidi mahakama, yatafaidi polisi, na pia yatafaidi wale washikadau wote ambao wanahusika katika kazi hii.
Tuje kwenye idara yenu sasa hii ya afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka. Bila shaka ni idara ambayo inayojulikana kufanya kazi kwa karibu sana na idara za mahakama, lakini unakuta bado kuna changamoto, hasa changamoto kubwa ambayo pia unakuta jaji mkuu mwenyewe amekuwa akizungumzia ni kujaribu kupunguza mirundiko ama kesi ambazo ziko nyingi. Kwa upande wenu afisini mwenu, mnadhani haya matatizo yanatokamana na nini hasa?
Vile nilikueleza pale awali, Ali, haya matatizo huwezi kuyaekelea kwa kitu kimoja. Kuna mambo mengi sana ambayo yanachangia kupata ili tunapata hii mirundiko ya kesi. Lakini kile ambacho nafurahia na jaji mkuu ni kwamba vile ambavyo alianza kufanya hii mikakati ya kupunguza hizi kesi, amefanya kitu ambacho kimeleta washikadau wote pamoja. Na maneno kama ya bond, hii thamana, kuachiliwa kwa thamana, kesi nyingi sana zimekuja kuangaliwa tena. Kile ambacho jaji mkuu alifanya na kweli hakuna vile ambavyo mahakama inaweza fanya kazi kwa sekta ya uhalifu bila ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka.
Ndio.
So kile ambacho walifanya, walichukua hii koti ya Makadara ikakuwa kama ndio hiyo inaita case study, eh?
Aha. Aha.
Na hiyo kesi ya koti ya Makadara kuna wakati ilikuwa na kesi nyingi sana, na wakaanza kuziangalia, kuangalia kwa maneno ya kuachiliwa kwa thamana, wakakuja wakaanza kuangalia kesi tena, idadi ikakuja ikapunguka, wakakuja wakaanza kuangalia zile kesi ambazo washahidi hawaji kotini, sababu kuna zile kesi, na pia hiyo inachangia, maanake itafanya kesi iendelee kusukumwa.
Ndio. Aha. Aha.
So wakaangalia hayo maneno yote na ikakuja saa hii ukienda Makadara kuangalia utapata kesi zimeteremka kutoka 30,000 hadi 20,000 na bado tunazidi kuzipunguza.
Aha. Aha.
So maneno ni mengi ambayo yanachangia.
Aha.
Na pia wacha pia tuseme ukweli, wafungwa nao pia wale ambao wako rumande, kuna wale pia huwa wanachangia kwa kuahirishwa kwa hizi kesi.
Ndio. Aha.
Labda leo atakuja aseme wakili wake hajaonekana, ama hataki wakili wake, ama ni mgonjwa.
Ndio.
So kuna sababu nyingi sana ambazo zinaonekana. Lakini pia mwisho ukiangalia kwa undani utaona si kosa la shirika moja, hapana. Kila mtu, kuna mahali kila mtu lazima kamba avute. Kuna mahali kila mtu lazima avute upande wake.
Avuta upande wake kazi.
Pahali imelegea, lazima kila mtu avute upande wake.
Aha. Ndio. Vyema kabisa. Asante sana kwa kujitolea hivyo kuelezea baadhi ya changamoto ambazo zilizoko. Bila shaka tuna imani kuna kitu kinachofanywa kuhakikisha kwamba kila mtu kama wanavyosema ajitokeze avute upande wake. Mtazamaji, kumbuka tuko kwenye Suala Nyeti, tunakwenda kwenye mapumziko, lakini tutakaporejea pia tutakupa fursa kwa wale ambao wangependa kupiga simu kidogo, labda kuna matatizo fulani ambayo wako nayo. Tuna afisa hapa ambaye atajaribu kwa uwezo wake, nafasi ambayo yuko nayo, kujaribu kujibu baadhi ya maswali, maanake wengi nje wanataka kujua kunaendelea nini na vitu kama hivyo na changamoto walizonazo. Kumbuka pia tulikuuliza swali leo, je, unaridhishwa na hali ya magereza hapa nchini? Je, unaridhishwa na hali ya magereza hapa nchini? Unaweza kushiriki kupitia kwenye mtandao wa Twitter @alimanzu @KTN News, ikiwa ile alama ya reli jukwaa la KTN, ambapo tutakuwa pia tunasoma baadhi ya hisia zenu. Zimeingia nyingi sana. Asanteni sana kwa kutazama, tutazisoma na pia tutapata kusikia ujumbe ambao mnaotoa hasa kuendeleza kipindi hiki. Tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu, endelea kuwa nasi.
Is KTN News.
Hello? I still think he's busy. Let me try again. Sorry, Mr. Trump, but the boss is way too busy today. He said that you need to stop comparing yourself to Obama. He never said anything about hand size. I'll tell him you called.
Find out who's the boss and win 1 million Kenya shillings for free by visiting betboss.co.ke. Betboss.co.ke. Bet smart, win big.
A very disturbing story given that
If you attack Maraga, you are talking about an institution.
Our detailed coverage and relevant analysis in politics, technology, sports, health, and entertainment keeps your heart at the epicenter of information. On Morning Express, we bring you all the day's big stories, where it happens, when it happens, and what's behind them in a way that makes sense to you.
Watch KTN News round the clock on Signet Channel 32, DSTV Channel 274, GoTV Channel 94, Zuku Channel 14, and on Bamba TV Channel 2.
This has nothing to do with the Catholic Church.
This is a story of two hospitals, a priest and nuns.
Being molested, being harassed by goons under the supervision of the church.
We are literally fleeing for our lives.
I had given this plot actually to the church, to the diocese. But Bishop Ndingi said no.
Ule uwezo ambao tumepewa sisi kama MPs ama county ama hata hiyo Ministry of Education ni kwamba sisi tunastahili kulipa school fees, but I think imefika wakati hivi sasa we review the policy ya kwamba at least mtoto kama amepata shule inaitwa extra county school kama hii Malindi High ama a national school, tusimlipie tu school fees, but we do scholarship, full scholarship, as in kutoka uniform, kila kitu, kila kitu mpaka school fees.
This is KTN News.
Naam, ni jukwaa la KTN kitengo kile cha Suala Nyeti. Asanteni sana kwa wote ambao wanaendelea kutazama taarifa hizi na hata wale ambao wanatuma jumbe zao pia tunasema shukran sana kwa kushiriki kwenye kipindi hiki. Tunakuuliza, je, unaridhishwa na hali ya magereza hapa nchini? Asante sana. Ogata Isaac hapa anasema anaridhishwa kwa 80% kwa sababu wanasimamia wafungwa wengi na hata wanaelimisha wale ambao wana vipawa. Hata utumie pesa nyingi kuleta mabadiliko bila shaka. Asante sana. Slay King Ruben huyu anasema kwamba ndio, it's one of the best places for wrongdoers. Yani wale ambao wamefanya makosa ni sehemu bora sana labda kubadilishwa hali zao na vitu kama hivyo. Swala la kubadilishwa pia ndio tutakuja pia tulishikilie vizuri kiundani kidogo. Huyu anasema mimi sidhani huko ni tabu pekee, Mungu tu ndiye ajuae. Isaya Ndiwa, asante sana. Alafu niko na mwingine anasema sio lazima uwe umeingia kwanza ndio ujue hali iko vipi, au unaweza kwenda kutembea na ukatoka. Nadhani Wakenya wanaruhusiwa kuingia katika magereza yetu kama wana watu wao ama hata kuangalia hali.
Utaruhusiwa kwenda kuwaona mtu wako.
Aha.
Na kuna yale mashirika ambayo yana Omba ruhusa ya kwenda kufanya shughuli moja au mbili katika magereza yetu, pia wanaruhusiwa kwenda kuangalia.
Aha. Asante sana. Tuko na Christine hapa pia anaweza kupokea baadhi ya maswali kwa wale ambao labda wana maswali hivi sasa. Tunaruhusu baadhi ya watazamaji wetu pia tunawapa fursa ya kushiriki kwenye kipindi hiki. Hivi sasa niko na bwana anajulikana Samson akiwa maeneo ya Embakasi hapa jijini Nairobi. Samson, sijui kama unatupata.
Halo, halo, nakupata.
Asante sana kwa kutazama kipindi siku ya leo. Uko na swali lolote?
Mimi langu halo, mimi langu nauliza, niko na swali moja kwa Christine.
Endelea. Naam.
Namuuliza amesema kwamba magereza inajaa mpaka inapita kiasi.
Aha.
Kitu swali la kwanza, hawa watu wanajaa kwa magereza, amesema anawauliza mnapatikana namna gani hapa. Kile mimi najua kuna wakati nimetoka kwa nyumba, wakati mwingine unakutana na askari anakushika.
Ah.
Akishakushika wewe una makosa, lakini kufika kule unajikuta umewekewa makosa ngine.
Vyema.
Hiyo makosa usipokubali utarudishwa romande.
Aha. Aha.
Na hii rumande wakati unarudishwa, unajua tayari kama mlikuwa watu 7, wengine wameongezeka wamefika 10, hakuna kupunguza. Kazi yao ni kupeleka huko mbele kwa koti na wanakurudisha. Hilo swala nalifuatilia, ama yeye ameenda kuona tu huko watapunguza watu wangapi na wajua wanapunguza kwa njia gani. Hao ni kuongeza wanaongeza.
Asante sana Samson. Asante sana, amekupata vyema kabisa. Tuna Sami pia labda anatupigia kutoka kaunti ya Garissa. Sami, unatupata? Halo Sami.
Yes, nakupata Bwana Ali.
Habari ya jioni ndugu.
Salama sana Bwana Ali.
Asante sana kwa kutazama. Una swali lolote au maoni kuhusiana na mjadala wa leo?
Kabisa ninayo Bwana Ali Manzu.
Endelea.
Swali langu la kwanza inaenda kwa Christine Nanjala.
Aha.
Nakupata. So swali yangu ya kwanza inaenda kwa Christine Nanjala.
Endelea.
Shida moja yenye tuko naye kwa gerezani
Endelea, tunakusikia tu. Uliza swali.
shida moja ninayo kwenye gerezani ni mtu anafungwa anapelekwa rumandi,
Aha.
ule askari mhusika anabadilishwa anapeleka mahali ingine, mtu analetwa kotini kusikiza kesi zake,
Aha. Ndio.
anarudishwa mara kama 20 kwa mention ya kuwa ule askari alikuwa anahusika, he is not around.
Aha. Aha.
Sometimes unaambiwa amepelekwa mahali ingine, hawezi fika, he is in operation, hawezi fika.
Ndio. Mhm.
You can see that person will stay in that gereza for almost 3 years
Ndio, ndio.
to wait for a mention.
Safi kabisa, tumekupata vema Sami. Nadhani tutashikilia maswali haya mawili, na katika swali la kwanza ni kuhusiana na kubandikwa kwa kesi ambayo sio, swali ambalo limeulizwa na Samson akiwa Embakasi.
Ali, hiyo ndio kwa kizungu wanaita arbitrary arrest.
Aha.
Ile unapatikana, wanasema kwa lugha ya mtaa wanasema kufanya nini?
Kurandaranda
Ile kurandaranda alafu mnapatwa kwa mnajazwa.
kwa Mariamu.
Basi hivyo ndivyo ambavyo wanaita kwa hiyo lugha ya mtaa.
Ndio.
Lakini kile ambacho ningependa kumweleza Samson ni hiki Ali.
Aha.
Kesi hizo ndio zimekuwa zikiendelea na bado maybe kuna mahali kwingine ambako bado inaendelea.
Mhm. Mhm.
Siwezi kana na siwezi thibitisha wakati huu.
Ndio.
Lakini ile ambacho naweza penda kumweleza Samson, huyu ni Samson, naweza penda kumweleza hivi kwamba ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka tangu ianze kufanya kazi yake independently 2011 imechukua ile jukumu yote ambayo imepatiwa katika katiba yetu kipengee cha 157, 157, yes?
Ndio. Mhm. Ndio. Ndio.
Na hiyo sheria, katiba inapatia ofisi ya mkuu wa mkurugenzi wa mashtaka mamlaka ya kuanzisha kesi zote ambazo tuko nazo kotini.
Aha.
So kile ambacho kinafaa kifanyike na kile ambacho kinafanyika hata wakati huu ni kwamba hata akishikwa na polisi mahali popote, hiyo faili yake lazima, hiyo faili ambayo polisi yako nayo ambayo inamhusu Samson ama yule ambaye yoyote ameshikwa, lazima iletwe, ifikishwe kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka mahali popote Kenya iko.
Ndio. Ndio.
Wakati ambapo tunaongea saa hii Ali, ofisi ya mkurugenzi wa mkuu wa mashtaka iko katika the 47 counties. Every high court station there tuko na 121 nadhani hapo kuna ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka.
Mhm. Ndio.
Na hiyo ni mikakati ambayo imewekwa ili tuzuie hii maneno ya kupelekwa kotini. Unashikwa Unakuja unajipata kotini na mashtaka ambayo hayako.
Hayako.
Na ile ambayo tunaangalia kabla kesi yoyote haijaenda kotini, huwa tunaelekezwa na mambo mawili kama ofisi ya mkuu wa mkurugenzi wa mashtaka.
Aha. Aha.
Ya kwanza ni ushahidi. Ushahidi gani ambao unapatikana katika faili hiyo ambayo inathibitisha ama itaweza kushikilia hiyo shtaka.
Aha.
Ya pili tunaangalia kama ni kitu ya public interest.
Aha.
Hiyo ndizo, hayo ni mambo mawili tunaangalia. So hii maneno ya Samson inashughulikiwa kihivyo.
Ndio. Aha. Twende kwa maneno ya Sami ambaye pia aliuliza swali kutoka maeneo ya Garissa kule.
Sami naye ameuliza, amesema kwamba kuna wakati ambapo investigating officer IO anahamishwa kwenda kwa station nyingine na nyingine.
Anahamishwa.
Kuhamishwa kutoka station nyingine ama nyingine, hiyo ni ile, hayo ni masheria na masharti ya kazi. Maanake kama mfanyikazi wa serikali
Ndio.
unachukua ile, unaweza enda kufanya kazi mahali popote nchini Kenya.
Aha.
Kile ambacho tumefanya na kesi kama hizi, ya kwanza, yule ambaye ni investigating officer, kuna ile warrants tunaweza issue, summons, atolewe kule ambako yuko, aletwe kotini, aje akuje ashughulikie kesi yake ama atoe ushahidi.
Arudishwe.
Ya pili, kama imefika mahali ambapo hapatikani na ama kuna utatanishi, kuna ile nafasi ambaye mkuu wa mashtaka wa koti hiyo anaweza chukua a withdraw kutoa kesi under kipengee ya 87A, ili kesi hiyo inaondolewa kwa wakati huo, lakini ule ushahidi ukija upatikane ama yule ambaye anafaa patikane akiweza kupatikana, tunarudi tena tunaendelea na kesi.
Aha.
Haimaanishi that kesi inaondolewa kabisa. So kuna mikakati ambayo imewekwa, maanake tunajua hizi ni shida ambazo tuko nazo,
Aha. Ofisi yenu inafahamu shida kama hizi?
tunafahamu vitu kama hizi ziko.
Aha. Tunamalizia mahojiano yetu kutupa kauli yako ya mwisho kuhusiana na kile kinachoendelea, manake muda nao pia umekwenda na tumesalia na dakika moja tu, tumrushie mwenzetu yule chini.
Asante.
Kutokamana na ile shughuli inayoendelea, labda kumfahamisha mtazamaji, unampa imani gani na ni juhudi gani mnafanya kupunguza idadi ya kesi na hata wale ambao wanaozuiliwa rumande?
Kile ambacho naweza penda kumweleza mtazamaji ni kwamba ofisi ya mkuu wa mkurugenzi wa mashtaka iko tayari kufanya kazi na washikadau wote katika sekta hii ya criminal justice. Na pia mtazamaji wetu leo pia ni mshikadau katika sekta hii. Yule ambaye ako na malalamishi yoyote ama ako na maneno yoyote ambayo anataka kuwasiliana nasi, ofisi zetu ziko wazi na tuko tayari kuwasikiza.
Aha.
Na pia mikakati ambayo tutaenda kuweka baada ya lessons learned, baada ya zoezi hili, yale ambayo tutajifunza tutayaweka wazi na tutawaeleza hii ndio njia ambayo ofisi inaenda kuchukua, na kupitia hapo kila mtu atapata kujua ni wapi pamelegea na wapi kila mtu anafaa avute, kama vile ambavyo tulikuwa tumesema.
Aha. Afisi zenu ziko katika kila kaunti. Je, inamaanisha kwamba hizi shughuli mnazozifanya hapa katika gereza la Nairobi pia zitafika kwenye hizo kaunti?
Kila kaunti itafika hali, maanake rumande si Nairobi hapa peke yake.
Aha. Ndio.
Kuna jela kama Kisumu, Naivasha, Nyeri, Kodiaga.
Kodiaga, Shimo la Tewa, Voi.
Kuna kule kwingi sana ambako rumande wamejaa.
Aha. Aha.
Hii ndio mwanzo, na wale ambao ni washikadau wetu na wanataka kutuunga mkono tunawakaribisha, maanake hii si kazi ya idara moja peke yake.
Na mwananchi anaweza pewa fursa pia labda ya kutoa maoni yake kuhusiana na shughuli zinavyoenda. Mnatoa fursa hiyo?
Tutashukuru sana, tutashukuru sana. Wacha watuzungumzie, maanake kile ambacho tumefanya kama ofisi, mtatupata katika mtandao wa Twitter, tuko katika Facebook, kuna wale ambao wanawasiliana nasi kila uchao, so tunakaribisha maoni.
Aha. Aha. Ndio. Asante sana Christine Nanjala ambaye ni naibu wa mkurugenzi mkuu katika afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka hapa nchini Kenya. Mtazamaji, kama nilivyokuelezea, kuna shughuli inaendelea katika gereza la Nairobi ambalo lina idadi kubwa ya wale ambao wanaozuiliwa katika rumande pale, huku akisubiri kuona kesi zao zinakwenda vipi. Leo walianza wanakaa ana kwa ana na baadhi ya watu ambao wanazuiliwa kwenye rumande ili kupata kujua ni kesi wako nazo ni aina gani ya kesi hizi, zina uzito gani, na wanakuja na mbinu ambazo zitahakikisha kwamba inapunguza idadi ya watu ambao wako kwenye rumande zile. Na pia afisi ya mkurugenzi wa mashtaka pia vile vile inajizatiti, inafanya bidii kuhakikisha kwamba wanashirikiana na idara ya mahakama pia kupunguza zile idadi ya kesi ama mirundiko ya kesi iliyopo katika mahakama mbalimbali hapa nchini Kenya. Yote haya ni katika ile nia yao ya kutaka kuboresha huduma zao na kumfikia mwananchi kwa njia moja kwa moja, kupata kusikia hali halisi ambayo inayowakumba Ili kuboresha mikakati ya afisi kama hii. Shukran sana kwa kutazama, kwa wale ambao wamepiga simu, kwa wale ambao hawakupata fursa pia tunasema asanteni sana kwa kutazama, na wale ambao tumewasiliana nao kwa njia ya mtandao wa kijamii pia tumepata maoni yenu. Afisi hii pia inafuatilia kwa ukaribu sana, nimeambiwa hapa kinachoendelea kuhusiana na shughuli hii. Hivyo basi watakuwa ni wepesi wa kuja kuchukua maoni hayo na kuyafanyia kazi. Naitwa Ali Manzu. Kwenye muda usiokuwa mrefu mwanahabari mwenzangu Mashirima Kapombe kwa upande wa pili wa studio achukue udhibiti ama usukani katika kipindi chetu ambacho tunaendelea ni taarifa za KTN leo. Endelea kuwa nasi.